Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Kajala Masanja. Kajala Masanja bana leo kaposti kwenye ukurasa wake wa Insta story bana, kaposti ujumbe ambao ulikuwa unasema ya kwamba ni bora kuwa mwenyewe, ni bora kuwa mwenyewe. Akaweka matunda mawili ambayo ni aina ya maparachichi mawili ambayo yameharibika, ni matunda hayo yameharibika bana. Ujumbe mwingine kwenye Insta story ya msanii wa filamu na maigizo Tanzania Kajala ni picha ya matunda yanayoharibika, yaliyoharibika, yani yaliyoharibika, pamoja na kutokana na kuwa karibu. Kajala ameandika, huu ni mfano mzuri wa kwa nini ni bora ubaki peke yako. Yani ni mfano mzuri ni kwa nini ubaki peke yako, yani kwa nini uwe single, yani ni bora uwe single kuliko kuwa na mtu, yani kuliko kuwa na mtu, ni bora ubaki peke yako kuliko kuwa na mtu. Je, ujumbe kuwa Kajala bado anataka kubaki single, ni ujumbe kuwa Kajala bado anataka kuwa single bana. Lakini aliendelea kusema ya kwamba na hapa ni bora kubaki kuwa single, na hapa hana mpango wa kurudi kwa Konde Boy, yani hana mpango wa kurudiana na Konde Boy ambaye ni Jeshi. Tambua Kajala na Harmonize wamewahi kuwa kwenye mahusiano na yalikuwa ni miongoni mwa kapo zilizofuatiliwa zaidi nchini Tanzania. Ni mahusiano yao ilikuwa ni miongoni mwa kapo zilizofuatiliwa sana nchini Tanzania, zilizopendwa na watu wengi sana nchini Tanzania bana. Lakini wadau na wenyewe walishusha mawazo yao ili tuweze kushare mimi na we, yani tushare mawazo mimi na wao. Lakini alizungumza ya kwamba namshauri amrudie tu mzazi mwenzake P-Funk Majani. Yani huyu anachoshauri asirudi kwa Harmonize, arudi kwa P-Funk Majani, baba Paula bana, warudiane na baba Paula. Lakini Mwijaku alisema ya kwamba acheni uongo, nimeongea na shemeji yangu jana vizuri na ameniambia mambo mazuri hayataki haraka. Mwijaku jana pale kwenye msiba wa Maunda Zorro ilionekana kama vile anambembelezea Harmonize bana kuwa Kajala mrudie Harmonize. Lakini Mwijaku bana amekuja na kuposti hapa, acheni uongo, nimeongea na shemeji yangu jana vizuri na ameniambia mambo mazuri hayataki haraka. Msituharibie mambo. Kajala na Mwijaku jana wamenena vizuri sana. Unaona, Kajala na Mwijaku jana wamenena vizuri sana. Mwijaku huyu aliweka komenti yako, lakini huyu hapa akasema Kajala naye anajibu mashambulizi ya kushtukiza kama Ukraine. Kajala anajibu mashambulizi ya kushtukiza kama Ukraine vile. Unaona habari mpendwa, unaona. Lakini huyu hapa alisema ya kwamba naomba ukipata wasaa utembelee. Unaona, naomba ukipata wasaa umtembelee Kajala uzungumze naye tena vizuri. Mwijaku huyu alimjibu Mwijaku. Lakini huyu hapa alisema kwa nini, kwani muda wote huo Kajala anajitunza? Kwani muda wote huo Kajala, mpenzi msikilizaji, je, kwani huo muda wote Kajala anajitunza? Kajala anajitunza je? Hapa naona, lakini huyu hapa alisema, huyu Sungura alisemaje? Hadi hapo Anko Chumali hana chake tena. Hadi hapo Anko Chumali hana chake, ambaye ni Harmonize bana. Lakini huyu hapa alisema anataka umalaya tu, hana lolote, akauze aendelee kuuza nyapu. Unaona? Lakini huyu hapa, kwani kila ujumbe atakaoandika Kajala unamhusu Konde Boy? Yani kila ujumbe atakaoandika Kajala unamhusu Konde Boy, ina maana hakuna mwanaume mwingine wanaomuhitaji, ina maana hakuna mwanaume mwingine wanaomuhitaji. Huyu mwanamke naye aache ujinga. Hivi leo hii angekuwa na umaarufu huo kama sio kukaa karibu na Harmonize? Huyu mwanamke aache ujinga. Hivi leo hii angekuwa na umaarufu huo kama asingekuwa na kimahusiano na mwanakaka msanii Boss Konde Jeshi, Harmonize mwenye kijiji chake, alafu sasa hivi anavimba na yeye kweli. Karibu Tanzania, nchi iliyojaa kila aina ya vituko, mpaka wadada poa wanapewa airtime bana. Karibu Tanzania, nchi iliyojaa vituko. Tanzania bana ni nchi iliyojaa vituko, Mpaka madada poa wanapewa airtime bana. Alafu akaweka emoji ambayo ilikuwa ni ya kunyosha mikono, amenyosha mikono Tanzania, alafu akacheka, akafurahi, akaenjoy maisha, akaenjoy Pasaka yake ya leo, unaona. Lakini huyu naye mtu mzima, huyu hapa alisemaje? Huyu naye mtu mzima, lakini anaendeshwa na mtu anayeweza kumzaa yeye, angepiga kimya tu. Huyu naye ni mtu mzima, KAJALA ni mtu mzima, anaendeshwa na mtu ambaye anaweza akamzaa, ambaye ni HARMONIZE, kuwa anaweza akamzaa, anaweza kuwa mwanaye, bora angepiga kimya tu akanyamaza, akajinyamazia, na nyewe ingekuwa jibu. Lakini huyu hapa alisema ya kwamba mchumba kaanza kujibu text, maendeleo mazuri fire. Mchumba kaanza kujibu text, maendeleo mazuri fire. Mtu akianza kujibu meseji zako, maendeleo yameanza kuwa mazuri, unaona. Lakini huyu hapa alisema ya kwamba, unaona, huyu hapa alisema sema HARMONIZE anampa airtime, sema HARMONIZE anampa airtime sana huyu dada, ifike wakati HARMONIZE aache hizi mambo, mbona wanawake ni wengi, anatuboa sana mashabiki zake. HARMONIZE unampa airtime sana KAJALA, aache, wanawake ni wengi, huyu mshabiki wako anakushauri. Ni kweli kabisa, KAJALA kasema ukweli, ni heri kuwa mwenyewe kuliko kukaalisha moyo wako, kukaalisha moyo wako, maana nyinyi wanaume so watu kabisa, mnachezea sana mabinti wa watu, leo huyu kesho yule, ni wachache sana wenye heshima zao. Ni bora kukaa mwenyewe. KAJALA kanena kweli, huyu yupo upande wa KAJALA, unaona. Lakini huyu hapa alizungumza go good, unafikiri lenji ndo itaondoa maumivu ya moyo? Good, unafikiria lenji itaondoa maumivu ya moyo? Lakini huyu hapa alisema kwa akili zako KAJALA anaweza kuwa single. Kwa akili zako timamu, kwa akili zako mpenzi msikilizaji wa Safi Online, KAJALA anaweza kuwa timamu, anaweza kuwa single? Sema huyu ana watu wasiopenda kiki. Sema sasa hivi ana watu wasiopenda kiki kujulikana. Mtoto mzuri kama huyu anakuaje single? Mtoto mzuri kama huyu anakuaje single? Kwa akili zako timamu, KAJALA anaweza kuwa single? Lakini huyu hapa, huyu jeshi aachane na huyu mama, atajiharibia tu na kumpandisha yeye, atajiharibia yeye na kumpandisha yeye, kama mabinti wadogo wadogo wenye shepu za kutosha na wazuri balaa, tena mafundi kuliko hili gumegume lililokubuhu, liache kwa uchawi tu nyoko zake, achana nao, kwa uchawi tu ni nyoko zake. Yani huyu si huyu, yani yupo single ila msikute kila day anafanya mapenzi I love you Tanzania. Yani mtu unamkuta yupo single lakini kila day anafanya mapenzi I love you Tanzania. Lakini huyu hapa kwa sie wataalamu tunasema kama amejibu na posti hiyo basi kaisha tayari. Basi kaisha tayari. Unaona, kashalegea. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online.